Popote pale ulipo hivi sasa, akionekana match commissioner katika mchezo huo leo, akiwa ameambatana na jopo la waamuzi ambao wamepewa dhamana ya kwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kandanda. Pia atakwenda kuwasalimu na wachezaji wa kikosi hiki cha Mashujaa FC. Wana mapigo na mwendo. Nani kumfunga paka kengele? Timu zote mbili zinatualika hapa kuweza kujua na kuitambua siri ya sifuri. Kikosi cha Mashujaa hii leo, mabadiliko kwa wachezaji wachache mno ukilinganisha na kile ambacho walicheza katika mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, na wengine wamekuwa na uzoefu mkubwa kweli kweli. Anajongea kwa ukaribu mno wa kuweza kuona kwamba wamekutana kwenye uwanja huu. Metacha Boniface Mnata kwenye milingoti mitatu, lakini Mosi Ndugumwe akicheza kwenye eneo la kushambulia na Elvis Baranga Rupia. Mwamuzi wa kati anapuliza kipyenga, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nyota wa zamani wa Mangush Coastal Union ya Tanga, Mudathir Abdallah Sayyid ndiye ambaye alikwenda lianguka chini baada ya heka heka ya Zanzibar Heroes. Huyu ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Mashujaa, timu ya taifa. Inajazwa ndani kule, Almanusura Muhimbu Kano kwa moja Mbeya City. Nafasi hapa Lamin Jaju. Lamin anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima, na mwamuzi akawa ameona Lamin Jaju. Ni dhahiri kwamba Samson Madeleke hakugusa mpira ule. Lamin alikwenda akamtamanisha, aliwasumbua kweli kweli Singida kwenye mashindano yale ya Dapot Kagame. Anajivuta taratibu, Baranga anautia kwenye neti mpira ule moja kwa moja umekwama, akimpoteza Maboya. Cool as you like. Mikogo na madoido ya Elvis Baranga Rupia akifunga bao la kutangulia kwa upande wa Singida Black Stars. Dakika 13 zimetosha kwa Singida Black Stars kutangulia. Alipelekwa market mlinda mlango, hakujua cha kufanya, na hapa ndipo ambapo Lamin Jaju alikwenda kukutana na Mohamed Musa, na Musa akajikuta anakwenda kuyafanya madhambi yale. Elvis Baranga alimdanganya mlinda mlango na mlinda mlango akajikuta amepotea. Alikwenda akapiga Mosi, nyota wa zamani wa Flambeau du Centre ya pale Burundi ambapo anatokea Mosi. Naam, hawa sasa ndio wana mapigo na mwendo. Ndiye mwamuzi mwambata nambari 1 au mwamuzi msaidizi nambari 1 Credo Mbuya. Anasema alikuwa moja kwenye himaya ya mlinda lango, haikuwa imejaa barabara. Inakuhitaji fikra fatashi, akijaribu kuitafuta adhama wakati wa adhimu na kutaka kuikhalifu nafsi wakati wa taklif. Sasa hivi tungeweza kuona Himbwa Salum ameupaza mpira juu ya lango. 1 2 3, Mosi imewekwa tena ndani. Mosi cheza maridadi mno na utosi. Baraka Mtui jaza ndani, namna gani mpira ule unakwenda juu ya lango. Baraka Mtui, mpira umekwenda nje ule wa Baraka Mtui. Kama ni fundi mwashi unaweza kusema amekosa biriji au pima maji yake ikuwa sawa sawa.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Kipenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa, ishara ya kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Vuai ndo ambaye anachukua nafasi hii.
Anaingia
Wanaoingia wote ni Wazanzibari hawa,
na
na walipata kutamba na timu mbalimbali kule Zanzibar. Mosi jaza ndani, anakataa uzuri kwelikweli Samson Madeleke. Inamiminwa ndani tena kule Khalid Aucho, cheza maridadi mnamlinda mlango. Mnata alikuwa wa kwanza baada ya kuzama Ande Kofi. Metacha Mnata alisogea pale kwenda kucheza mpira ule, lakini isivyo bahati Singida Black Stars, Kihimbwa aliweka ndani ile, Abdul Malik Zakaria akaenda akalala manuari.
Inajazwa ndani kule sasa, taratibu alikuwa anajipanga tena, Mashujaa wanakuja. 1 2 3, na chini, mwamuzi anasemaje? Amefunika bwana wewe maguu 12 ya mtu mzima. Wako pale, alikwenda Mudathir aliucheza na kichwa, Mundhir alisogea kwenye eneo lile na inatajwa ya kwamba aliukosa mpira ule. Ibrahim Imoro anakwenda kuteta jambo na mwamuzi wa kati Fatma Mambo. Mgandila ameweka kwenye kamba Mgandila Shaban akiwaambia Singida Black Stars ni vyema kujifunza kuishi na adui yako hata kama ni sehemu ya kazi yako. Unamshinda Metacha Boniface Mnata. Mgandila Shaban alichukua penalty ile moja. Hapa ndipo ambapo kadhia ilianza. Mgandila Shaban hakwenda mbali sana, alikuwa karibu mno. Kama futa inawekwa ndani ile, namna gani mpira unakwenda nje ya lango. Nafasi hapa amekaa uzuri kweli kweli Patrick Muntari kwenda kucheza, bado inaingizwa ndani tena, anacheza na kwenda kuondosha kwenye eneo la hatari, bado anapambana kwenda kuondosha mauzauza yale ambayo alionekana kuwa anazengea zengea. Ndani kule, nafasi hapa Mudathir. Oh, namna gani anaupaza mpira ule juu ya lango Mudathir. Taarifa tu ni kwamba kipenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa, ishara ya kwamba dakika 90 zimekamilika kwenye uwanja huu wa Lake Tanganyika Kigoma, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mechi ambayo ilikuwa inawahusisha Mashujaa wakiwa nyumbani dhidi ya Singida Black Stars na mabao yakifungwa kwa mikwaju ya penalty. Mwisho una mwishowe, Mashujaa 1 Singida Black Stars 1 kutoka uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Ulikuwa ni wakati wangu mzee wa unyo unyo. Hadi wakati mwingine.